Ndio maana watoto wakija unawaambia kwamba kuna kamdudu kidogo tu utakasikia ti.
Mimi napenda niwaambie kwamba kuna kambu katakuuma kadogo. Wewe ukisikia kamekugusa usilie. Ukiangalia Egyptians wale walikuwa wanafunga mpaka braces zamani.
Sasa zilikuwaje hizo braces? Na walikuwa wanatumia nini?
Kabla ya Kristo, ni zamani sana.
Kwa hiyo tuseme braces zimeanza kitambo.
Zamani X-ray za zamani zilikuwa ni kubwa. Ni kweli sisi tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba kila ambacho kilikuwa hakipatikani kanda ya Ziwa kwa ujumla, sasa unapata Miravil.
Habari, jina langu naitwa Kevin Focus na leo niko hapa na Dr. Joseph kutoka Miravil Specialized Dental Clinic. Dr. Joseph ni daktari bingwa wa kinywa na meno. Kwa hiyo Dr. Joseph leo tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumzia vitu mbalimbali vinavyohusu kinywa na meno, lakini zaidi tutaangalia kuhusiana na jinsi gani ambavyo huduma za meno zimebadilika kulinganisha na kipindi cha nyuma na sasa hivi, ukiangalia kwamba pia na teknolojia imekuwa, kwa hiyo pia kuna mabadiliko fulani yamekuwa, lakini pia tutazungumza ni jinsi gani sasa Miravil imetake advantage ya teknolojia ambavyo inakuja na ni vitu gani ambavyo Miravil inavifanya ku take advantage kwa hii nini teknolojia.
Yeah. Yes, asante Kevin. Yes, ni kweli matibabu ya kinywa na meno yamekuwa na historia kubwa.
Yeah.
Imekuwa na historia kubwa kwa sababu ukiangalia mabadiliko ya namna gani watu walikuwa wanatibiwa toka enzi na enzi mpaka sasa hivi kuna mabadiliko makubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano kipindi cha nyuma sana watu wametoka kwenye kutibu jino, yani kwenye kupata maumivu, unapata maumivu, wanaangalia sababu ama suluhisho labda ni kung'oa jino.
Yeah.
Kwa mtu anang'olewa tu jino, huyo amepona. Lakini sasa namna gani walikuwa wanang'oa jino? Mambo ya ganzi, unakuta walikuwa hawaweki ganzi, kwa inabidi ufungwe, si unajua eh?
Watu walikuwa wanafungwa.
Inabidi wakushikilie, watu wanakushikilia.
Ah, yeah.
Vile viti vilikuwa ni viti vikubwa vya meno, unaweza ukakaa tu kwenye kiti wakakushikilia huku na huku bila ganzi. Na ukiangalia historia ilivyo, ime way back kwenye miaka ya 1000 before Christ mpaka miaka 7,000 kabla ya Kristo.
Yeah.
Ukiangalia Egyptians wale walikuwa wanafunga mpaka braces zamani.
Sasa zilikuwaje hizo braces? Na walikuwa wanatumia nini?
Ukiangalia kwa nini wanasema hawa, I mean, hii miili ya watu ambao walifariki zamani, labda walikuwa ni viongozi, making wale wakina Farao, walikuwa wanafanya ile mummification, yani wana treat ile miili kwa ajili ya kuja kuisoma baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo wanasayansi walikuwa wanasoma yale mafuvu.
Ah, okay.
Sasa wakisoma yale mafuvu wanagundua kwamba kulikuwa na some element wamefunga kama nyaya hivi kwa ajili ya kuyaweka meno yakae stable. Kwa walikuwa na drill meno zamani hiyo. Kwa wana drill wanayaweka yanakuwa stable.
Yaani kudrill maana yake wanatoboa.
Lakini jino na jino linatobolewa labda mawili, kwa sababu unaweza kuta walikuwa na magonjwa ya fizi kwa mfano, lakini sasa meno yanalegea. Kuona unaweka. Lakini pia wamegundulika walikuwa wanatumia vitu kama nyaya za dhahabu wanaweka kule. Hiyo ni miili ya zamani. Sasa ni miaka ya 1000 mpaka 7,000 kabla ya Kristo, ni zamani sana.
Kwa hiyo tuseme braces zimeanza kitambo.
Zamani, lakini tofauti inakuja tu sasa modern braces hizi. Let's say hizi ambazo tunafunga traditional zimeanza kwenye karne ya 17 mpaka 18 pale. Kwa hiyo tunazungumza miaka 1800 na watu wanafunga braces. Umeona eh? Kwa hiyo kuja karne ya 19 na karne hii, karne ya 21 ndio unaona sasa mpaka tuna Invisalign braces ambazo hazionekani. Unaweka tu point, vinachukuliwa vipimo, vinatumwa, unachukua picha, beti wanakutengenezea tray, unavaa, unatoa, unavaa, unatoa. Kwa hiyo dentistry imebadilika kuanzia zamani. Na actually kwa mfano invention ya ganzi. Invention ya ganzi imekuja miaka ya 1800 na umeona eh?
Kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni unyama unyama.
Ilikuwa ni kukamatana.
Kukamatana.
Umeona? Na kwa mfano kama kuziba meno, kwa mfano kuna material tunaita ni amalgam, kama shaba hivi.
Yeah.
Walianza kwenye miaka 1830.
Ndio ganzi inakuwa, I mean, hiyo amalgam inakuwa inverted. Lakini imeenda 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 inapungua, lakini mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wanaitumia, ingawaje tuna fade out, umeona?
Wanaitumia. Lakini inawezekana sasa hivi inayotumika imekuwa imeendelezwa kidogo tofauti na kipindi cha nyuma.
Yes. No, amalgam kwa sababu wanasema ina mchanganyiko kati ya tin, yani alloy ya tini na mercury. Kwa ndio maana wali kama wameshaibani kwamba isitumike tena.
Okay. Ah, okay, sawa. Okay.
Kwa lakini sasa hivi kuna white filling. Yaani unazibwa jino lako linakuwa jeupe na mtu hawezi kujua kama jino limezibwa.
Kama
Umeona? Umeona? Kwa hiyo invention imeenda inabadilika, invention ya x-ray miaka 1800 na kitu, umeona? Ndio x-ray ya meno sasa zinaanza kutumika. Kwa hiyo it means zamani alikuwa anafanya bila mambo ya x-ray. Na ukiangalia advancement ya x-rays hiyo ya miaka 1800 na 40 na kitu tofauti na sasa hivi. X-ray za zamani zilikuwa ni kubwa. X-ray kubwa, alafu zilikuwa zinafanyika kwenye kitu wanaita dark room. Yaani una processing yake, unaingia kwenye chumba chenye giza, tengeneza vitu kama film, unasoma, unapewa bahasha yako ina x-ray. Lakini sasa hivi ni digitalized.
Lakini pia inawezekana madhara yalikuwa makubwa ya X-ray zaidi.
Exactly. Sasa hivi imekuwa digitalized. Yaani ndani ya dakika moja umeshapata picha yako. Yaani unapiga x-ray ni ndogo, unapiga mgonjwa, unamcover vizuri, kompyuta inasoma x-ray yake.
Kwisha.
Kuisha. Na sasa hivi ndio wanatumia mpaka AI.
Yeah.
Artificial intelligence inakwambia hapa kuna pulp, hapa ni dentin, hapa ni, inakusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo tunaendelea kuirevolutionize dentistry kutoka huko ilikokuwa.
Yeah. Swali langu nilikuwa nakaa hapa najiuliza ni kwamba sasa katika kipindi hiko ambacho kulikuwa hakuna dawa ambazo zinaweza kusaidia kupunguza maumivu, watu walikuwa wanatumia nini? Kwa mfano mtu jino linamuuma, kwa sababu katika vitu ambavyo huwezi kuvumilia ni jino likikuuma. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanyaje ili kupunguza maumivu?
Exactly. Yes, kwenye historia wanachoeleza watu walikuwa na imani tofauti tofauti. Kuna wengine walikuwa wanaamini kwamba magonjwa ya kinywa na meno walikuwa kuna mnyoo. Ni mnyoo tu anapita. Kwa hiyo walikuwa wana struggle kumuondoa mnyoo.
Okay.
Kwa hiyo wengine walikuwa wanatumia herbal medicine, tiba mbadala.
Yeah.
Majani majani wanaweka. Wengine magical, yani anafanya kama ishara na nini ili maumivu yaondoke.
Yapungue.
Lakini kwenye historia inaonekana kuna miti ambayo ilikuwa inaweza kupunguza maumivu. Yes, na kuna baadhi ya miswaki ambao walikuwa wanaitumia, jino linauma, wana brush, wana brush, wana brush, kuna baadhi ya miti ili maumivu yafanyaje?
Yeah.
Yapungue. Yes.
Sawa sawa. Basi tumeendelea kwa kiasi kikubwa sana.
Ya, tumeendelea kwa kiasi kikubwa, ni kweli.
Lakini
Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye kipindi cha digital dentistry.
Yeah.
Hii karne ya 21 tunasema ni digital dentistry, yani ni udaktari wa kidijitali, tunatibu kidijitali.
Yeah.
Kwa hiyo unatoka kule kwenye spana zile za unaingia kwenye sophisticated.
Yeah, sure.
Matumizi ya ganzi, kwa hiyo utamwekea mtu ganzi bila maumivu, tuna spray kidogo, haikuna haja ya kushikana. Una spray ganzi jino.
Yeah. Kwisha.
Ukiangalia dawa kwa mfano ya ganzi ya kwanza miaka 1800 na ndio wameinvent hizo mepivacaine ganzi. Sasa mtu anachomwa na relax.
Lakini pia inawezekana kwamba ilikuwa effective kama ambazo sasa hivi zipo.
Exactly.
Ilikuwa effective.
Haikuwa hivyo effective kwa sababu ganzi ya sasa hivi imechanganywa.
Yeah.
Kwa unakuta kuna ile kionjo cha ganzi, let's say labda ni bupivacaine, mambo ya kitaalamu, lakini au amethacaine, lakini imechanganywa na adrenaline. Sasa ile adrenaline inafanya ile ganzi ikae muda mrefu. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kuwekewa ganzi, lakini ni muda mchache itakuwa imeisha.
Okay.
Kwa sasa
Kwa kama jino halijatoka ndugu.
wewe unatakiwa uwai. Daktari awai afanye haraka, kisha unaongezewa tena.
Yeah.
Yes. Kwa hata sindano sasa hivi tunatumia very fine needles. Geji 27 ka sindano kadogo.
Yeah.
Kadogo sana, kwa hata ile maumivu yamepungua.
Ndio maana watoto wakija unawaambia kwamba kuna kamdudu kidogo tu utakasikia tik.
Mimi napenda niwaambie kwamba kuna kambu katakuuma kadogo. Kwa hiyo ukisikia kamekugusa usilie wala usishtuke.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo na kweli kwa sababu utakuwa umeshamwekea ile spray ya ganzi, tunaweka spray kwanza ili sindano inapokuja asisikie maumivu. Kwa yote ni mabadiliko hayo ambayo sisi Miravil hapa tunayaishi sasa hivi.
makubwa mno Yeah. Nilitaka pia tuzungumzie ni jinsi gani ambapo Miravil imetake advantage teknolojia ya kisasa lakini pia na vifaa vya kisasa ambavyo vinakuja ili kuonesha sasa tofauti kweli kwamba teknolojia katika sekta ya afya ya kinywa na meno inakuwa na je, Miravil imechukua advantage gani, lakini pia imewarahisishia watu wa Mwanza, kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla kwa namna gani? Inawezekana labda kuna huduma, baadhi ya huduma ambazo zilikuwa zinamlazimisha mtu labda atoke nje ya mkoa au pengine hata nje ya Tanzania ili kuja kufanyaje kupata hizo huduma, lakini huenda sasa hivi zinapatikana Miravil. Hebu tupitishe kwenye hiyo Dr. Joseph.
Yes, asante. Kama tulivyosema hapo awali wakati tunaongelea historia Yes, ni kweli sisi tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba kila ambacho kilikuwa hakipatikani kanda ya Ziwa kwa ujumla, sasa unapata Miravil kuendana na teknolojia inavyotutaka sasa hivi. Ya, kwa kama zamani matibabu kwa mfano root canal ilikuwa ni matibabu ambayo sehemu nyingi walikuwa hawafanyi, lakini sisi tumejitahidi tutafanya root canal nzuri na vifaa vya kisasa. Kwa sasa ile tulikuwa tunasema ni failure, root canal failure, unafanya root canal jino linauma tena. Inabidi sasa jino ling'olewe. Ndio kwa anasema dawa ya jino kung'oa. Sasa hivi angalau imepungua hiyo kwa sababu ya invention ya teknolojia kwenye matibabu. Kuna matibabu ambayo ilitakiwa ya mtu asafiri labda kwenda nje ya nchi au mkoa mwingine, lakini sisi tunafanya hapa Miravil. Kwa mfano labda sasa hivi unataka kuchukua kipimo cha meno, labda meno bandia. Tunatoka kwenye yale meno ambayo ya kuvaa na kutoa, ni meno ambayo kidogo yanakuwa na complication nyingi.
Mara limeanguka.
Mara limeanguka, mtu ameongea, jino limetoka au linalegea, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakuja kwenye meno ambayo ni ya kudumu, ya papo kwa papo. Amini yanakuwa yamekuwa fixed kwenye meno mengine. Kwa hiyo tuna crown na bridges, ndio majina ambayo ya kitaalamu yanavyojulikana hivyo. Kwa hiyo haina haja tena ya kwenda kuitafuta crown and bridge sehemu nyingine ukaacha kuja Miravil karibu. Umeona? Crown na bridge zinapatikana kwa teknolojia nzuri. Tuna intraoral scanner kwa mfano. Ni kipimo tu cha kupitisha kwenye kinywa. Kwa hiyo tunaachana sasa na ile unga tunachanganya, tunaweka huko, tunatoka sasa hivi.
Scanner.
Kwa sasa hivi tuna scan. Kwa hiyo kiskani kama hauna vipimo au hauna mashine za CAD/CAM inabidi utume electronically. Kwa hiyo unachukua kipimo hapa unatuma. Ndani ya siku moja umeshapata meno yako ya kudumu. Huduma za implant, meno pandikizi tunafanya Miravil. Hauna haja tena ya kusafiri nje ya nchi kwenda kufanya implant. Kwa kanda ya Ziwa na maeneo ya jirani unakuja unapata huduma yako ambayo ni sophisticated kabisa. Whitening. Zamani mtu anaona aibu kutabasamu, labda bahati mbaya amekaa kwenye maeneo yetu yale ya Singida, Arusha, Shinyanga, mbona najua.
Shinyanga.
Kwa hiyo ile sensi ya kwamba sasa hivi meno yangu hayajakaa vizuri, kwa hiyo tunakufanyia whitening. Fanya whitening, mashine za kisasa zipo, tunafanya whitening, meno yanakuwa meupe. Na ukifanya whitening kwa mashine, meno unapata majibu ambayo yanakuwa yanasadifu kwamba sasa nimefanya whitening.
Sio unafanya whitening inaonekana kama ni scaling.
Fanya whitening, meno bado yako vile vile, hayajabadilika.
Yeah, okay.
Kwa hiyo tunatoka huko sasa, kwa hiyo watu watakuwa na tabasamu vizuri. Meno safi na tabasamu. Kwa huduma za kuweka let's say veneer, sawa, ni koti ndogo ndogo ambazo zinawekwa kwenye meno. Kwa ni urembo, tumeshatoka kule kwenye mtu kukosa anachokihitaji, lakini sasa hivi tunampatia mtu anachokihitaji. Kwa unaweza ukaweka veneer na meno yako yakakaa vizuri. Umeona? Kwa hiyo kuna huduma, kwa mfano sisi tuna mashine ya tunasema ni dental laser, si ndio? Yes, sasa hiyo kuna wengine wanapenda let's say siku hizi unajua mabadiliko yamekuwa makubwa.
Kuna mwingine anataka labda kufanya mabadiliko kwenye ngozi, kwenye fizi. Kuna mtu anaona fizi zake labda ni nyeusi, kwa anataka atengeneze fizi nyekundu. Kwa hiyo mashine tunayo. Kwa hiyo tuna bleach fizi zinakuwa safi. Umeona?
Yeah.
Ni siku hizi mtu anafanya ambacho anakitamani. Kwa hiyo mashine hiyo pia inaweza ikafanya whitening. The same machine pia inaweza ikasaidia matibabu ya root canal na uwa bakteria. Ni gharama, lakini ni mashine ambazo tunazo. Kwa sasa tunatoka huko ambako tulikuwa tunafanya matibabu ambayo kama vile hayajakaa vizuri, unafanya lakini haupati majibu mazuri. Kwa invention ya teknolojia sasa inatuleta kwenye sehemu ambayo unafanya matibabu kwa uhakika, kwa haraka na kwa matokeo mazuri. Kwa wakazi wa Mwanza na kanda ya Ziwa, tuko Buswelu, sio mbali. Wakazi wa Mwanza tunapatikana Buswelu. Ukifika utaona bango kubwa Miravil Specialized Dental Clinic.
Dental.
Kwa ukifika hapo utapata huduma zote za kibingwa, kupanga meno, mtoto wako atapangwa meno tena atakaa vizuri. Kwa ile kwamba meno sasa yamekaa hivi, mtoto anaona tabu kutabasamu, wanamcheka.
Anachekwa,
Kwa hiyo huduma za kupanga meno zinakuwepo. Kwa hiyo ndio kama tulivyosikia historia kuanzia huko tulikotoka mpaka sasa hivi tumerahisisha huduma na watu wanazipata, ama wateja wetu wanazipata huduma zote za kinywa na meno za kibingwa wanazipata hapa Miravil.
Sawa sawa.
Ndio.
That was amazing. So Yeah, nafikiri tumemsikia Dr.
asante.
Joseph, tumezungumza kuhusiana na jinsi gani ambavyo huduma za kinywa na meno zimeendelea kutoka kipindi cha nyuma. Dr. Joseph ameelezea kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma huko watu walikuwa bado kumbe wanaweka braces. Kwa hiyo mpaka kipindi hiki, na tumesikia kwamba ni jinsi gani ambavyo Miravil wametake advantage ya teknolojia inavyokuja. Nafikiri pia mbeleni jinsi tunavyozidi kuendelea na AI, of course you can't ignore it, right?
Exactly.
Yeah, kwa hiyo jinsi tunavyozidi kuendelea nafikiri tutazidi kufanya vipindi mbalimbali na Dr. Joseph tukizungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja na sisi until next time.
Asante.
Miravil Specialized Dental Clinic, the dentists you can trust.